Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu utulie, ambacho kinakujia kila siku katika channel hii ya Africa TV. Langu jina ni Sadiq bin Mwesa Bul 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 Bul, ambaye ndio uko nami katika siku hii ya leo. Lakini kama kawaida na kama ada, nakuwa siko peke yangu, ninakuwa niko na shekhe wetu Dr. Salim Qahtani ambaye naye pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawasili tayari studio. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wewe Sheikh?
Wallahi namshukuru alhamdulillah.
Habari za Tanga?
Wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo mazuri kabisa, hali ya hewa iko vizuri kabisa, alhamdulillah.
Mambo vizuri kabisa. Wallahi hali ya hewa na kipindi anwani yake, moyo wangu pia umetulizana.
Moyo wako pia watuza, alhamdulillah. Nasema Tanga raha.
Haya, Tanga raha, Tanga raha, Tanga raha.
Waja leo kuondoka
Kuondoka majaliwa.
lakini mimi nimeondoka alhamdulillah.
Wewe huja ondoka kwa sababu bado unaona Tanga, Tanga kuna kila kitu.
Alhamdulillah. Na mtazamaji, na kwanza ningeomba Sheikh umsalimie mtazamaji. Naam.
Tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Ndugu yangu mfuatilie kipindi cha Liyatmaina Qalbi, maamkizi mema, maamkizi ahlul janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya msikilizaji wetu pendwa wa Africa TV. Katika siku ya leo Sheikh, tunataka kujifunza zaidi kuhusiana na mjumbe wetu ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu kwetu sisi umma wa mwisho, na ambaye huyu tumejaribu kumwangalia. Kwanza tumeangalia ulimwengu wetu namna gani ulivyokuwa kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mpaka anakuja pia. Lakini tunatamani sana kufahamu wakati anakuja mpaka anafikia wakati ule Mwenyezi Mungu anamkabidhi majukumu kusema sasa wewe utakuwa ni kiongozi wa umma. Ameandaliwa tunafahamu, lakini sana kuja kupewa majukumu sasa. Kwanza sasa utakuwa ni kiongozi wa umma. Maisha yake toka anazaliwa mpaka anakuwa. Je, alikuwa vipi? Alikuwa vipi? Tukikusudia kwamba kama ni zama hizi tunajua kwamba huyu hapa bwana alikuwa anapenda sana mpira, huyu alikuwa anapenda kucheza bao, huyu bwana alikuwa mlevi, huyu alikuwa ni mwizi, lakini leo hii anakuja kuwa kiongozi na kadhalika. Kwake mtume ilikuwaje?
Kwanza katika nukta nzuri sana ya kumzungumzia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye kila sehemu utakayomtazama alikuwa ni namudhaj hai, yani sampo ya kipekee. Na kiwa tunaangazia historia yake ya utotoni, sababu mara nyingi kuna watu wanakutukana kwenye utu uzima, ukipewa madaraka uweza ukatafutiwa jina la upuuzi ambao unalifanya huko, ukaitwa kiparangoto, au ukaitwa mwagwagu, ukaitwa maziti, kwa sababu wapenda kula, ili mradi vitu tofauti tofauti. Sasa tukimzungumzia ile hifdhi ya Allah na riayatullah li Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mapatilizo ya Allah, yule alivyokuwa akimchunga chunga katika kumfanya kwamba awe na kamaliyati na ukamilifu, tunaona katika maeneo mengi sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza, kamaliyati ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam inaonekana kwenye ile kabila
Quraish.
la Quraish, alafu kutoka kwenye fuko la Banu Hashim, sababu ndio ashraf kabila. Kwa leo inaonekana kuchungwa chungwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hajatoka kwenye kabila ambalo halina thamani. Yani mathala katika baadhi ya makabila sitaki kutaja, lakini kuna makabila ambayo kuna shekhe wa kabila fulani, na hata ukiangalia hili kabila Makuraishi ambao ni kabila la kipekee lilotajwa kwenye Qur'an,
Sawa sawa.
Na lilikuwa na kama sura ya kiutalii, rihlat ash-shitai was-saif.
Yusuf. Sawa sawa.
Kipindi kuna joto kali Maka wanakwenda zao, kuna joto, kuna baridi sana kwenda sehemu hivi, wanahama hama.
Sawa sawa.
Yani hii ni kuonesha namna gani kwa ni kabila mutahadhira, na mpaka sema limeitwa Quraish kwa sababu ya kwamba ili kabila lianza kutumia hela mapema, sababu Quraish maana yake ni kama ni tasghiri ya qirsh, hela.
Hela. Ala.
Quraish qirsh, Au Quraish bi maana ya qirsh, papa, na papa kama ni kabila kubwa, unaona.
Ndio nafahamu. Sawa sawa.
Kwa hiyo hili kabila hata Mtume akisema kwamba min Quraish ni kabila lile linatambulika, sababu lilikuwa lishatembea linajulikana. Asitolewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye kabila ambalo halijulikani kabisa, halijakuwa na maendeleo, halijulikani vipi. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni riayatullah azza wa jalla. Achana na hapo, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salam katika riaya ya Mwenyezi Mungu tangu ni mtoto, Mwenyezi Mungu alimkinga na kashful aura. Mpaka Amina nani Halima Saadia anasema ilikuwa Muhammad ni mdogo, ilikuwa ukitaka mfanye alia sinyamazi, mwache tu.
Allah.
Hata katika baadhi ya matukio moja, Mtume Muhammad alimng'ata dada yake Shaima mpaka akamweka alama. Sijui alikuwa alimfanyaje lakini.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunazungumza riayatullah. Imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akiwa anashiriki katika kujenga Al-Kaaba, akaambiwa na ami yake Abbas, lau halalta izaraka, unaonaje ukafungua hiyo nguo yako ukaweka kwenye bega kupunguza maumivu ya jiwe.
Sawa sawa.
Akafanya hivyo, kaanguka chini, sema thaubi thaubi thaubi.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kashfu al-awra, ambayo kwa mtoto jambo la kawaida, lakini yote kwa ni hifadhi ya Allah kwamba huyu anaandaliwa ni kiumbe mkubwa.
Sawa sawa.
Tunasema kwamba nyota njema inaonekana alfajiri. Kwa alio kabisa, ile ilikuwa ni hifadhi ya Allah jalla jalalu.
Muonekano asubuhi.
Lakini vile vile alihifadhiwa na lahu shabab, ile tasema kuna mambo ya ujana lazima uyapite. Kila watu wana ujana wao, wa zama sijui wa vijana wa 2000, vijana sijui wa ngapi, kila watu lazima upite ule, naona. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu alikingwa, bali mpaka imekuja katika baadhi ya wasema hivi, sema ma hamamtu bisu illa marratayn, sijakusudia kufanya jambo baya isipokuwa mara mbili.
Mara mbili. Sawa sawa.
Mara kwanza nimetoka kwamba kuna harusi, kuna sherehe, nikasema mwenzangu ansikie wanyama, nile nikasikiliza, nikapigwa na usingizi mpaka naamka jua la nchoma. Na mara ya pili ikawa hivyo, zote sikuweza kufanikiwa. Nini? Allah anamkinga. Na hii wallahu yasimuka minan nas, Allah anakukinga na watu, minal adha. Wallahu yasimuka minan nas, Allah atakukinga na watu hata yale matatizo yao yale waliokuwa wameyazoea, wewe Allah atakuweka nayo mbali. Kwa hiyo hifadhi ya Allah kwa mtume wake ilikuwa ni kubwa, mpaka ilikuwa anapigiwa mfano as-sadiqul amin, watu ambao walikuwa wamekosa vitu hivyo, yani vitu vimekuwa nadra, mpaka ilikuwa anatambulika hata laqabu bi as-sadiq al-amin, na mpaka anakubalika kwenye jamii yake yote kwa sifa zake ambazo alizokuwa nazo, ambao jamii imekuwa imejaa uchafu. Yani mpaka siku Mtume Mwenyezi Mungu anapeleka posa kumtaka mama Khadija, mzee Khuwailid sema hivi, asema hadha fahalun la yuqta'u anfu, kwamba huyu ni ngamia wa mbegu au farasi wa mbegu, hatiwi jeraha, usije ukamharibu mtoto anayekuja.
Allah.
Wale mnyama ambaye ameandaliwa kwamba ni wa mbegu, wa kupandisha tu yule.
Pandisha sawa.
Ehe, yule anahifadhiwa, anatunzwa. Akasema huyu aliyokuja ni fahal, mnyama wa mbegu, afananisha na farasi wa mbegu, hatutakiwi kumtia jeraha, yani hatutakiwi kumrudisha kwa sifa alizokuwa nazo. Mama Khadija alitafuta, alipoambiwa kwamba kuna mtume wa mwisho atakuja, akatafuta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia katika riayatullah azza wa jal ilikuwa Akitembea anafunikwa na kiwingu. Hata wakati huo anasafiri kuelekea Sham, yule Bahira alipoona kile kiwingu akajua yule ni mtume wa mwisho, haiwezekani. Maisara anatembea sema hivi, amwambia vipi, umeona kitu gani kwa Muhammad? Sababu yule alipewa kama shushushu.
Sawa sawa.
Naona akasema sayyidati la adri min aina abda, sijui nianze wapi historia ya Muhammad, kwa sababu wakati twaondoka tu hapa Maka tulifunikwa na kiwingu mpaka tukarudi, tunaenda mpaka tukarudi.
Hataki kupigwa na jua
Ilikuwa ni hifadhi ya Allah. Naam, ile ilikuwa ni hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini vile vile katika kuonekana hifadhi ya Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumkinga na lahwi za shabab, lakini vile vile kumkinga mtume wake na maudhi mbalimbali ambayo alikuwa akimpata, kama vile Mtume Mungu aliyotaka kumpa sumu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna majaribio 23 ya mauaji, yani kama kwa mimi na wewe tushakufa, yani majaribio 23 ya mauaji, maana tangu apewe utume kila mwaka kuna jaribio la mauaji, kuna sumu zilizofanyika, kuna jiwe, kuna uchawi, vitu vyote ilikuwa ni vitu sio vya kawaida, lakini yote hifdhi Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qala Allah ta'ala la tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhraja alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa hiyo inaonekana hifdhi ya Allah kwa mtume wake katika nyanja nyingi sana. Hata wakati anachukua nyama ile ambayo inakuwa ndio ina sumu, asema wakati anaipeleka alimwambia kwamba ana masumum, akaiuliza man sammaka, akamtaja jina kwamba ni fulani. Kwa hiyo ni hifdhi ya Allah. Kwa hiyo inaonekana hifdhi ya mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam mwanzo hadi mwisho mpaka anaondoka duniani sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Mtume amehifadhiwa toka mwanzo wa anazaliwa mpaka anakuja kuondoka duniani.
Naam. Naam.
Na labda tunasema kwamba hekima yake kubwa labda umeeleza, lakini nataka tuitoe katika maelezo iwe wazi kufahamika kwamba hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumlinda mtume na kila dosari, kwa sababu tunakumbuka wakati anapanda juu ya mlima akiwaita wa Makuraishi pale na kuambia, mnaonaje kama nikiwaambia nyuma ya mlima kuna maadui wataka kuwavamia, mtaniamini? Wakasema tutakuamini kwa chochote utakachosema. Basi akamwambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba huku nyuma ameshaaminika na kila kitu kama tulivyoelezea. Hekima yake ni nini hasa?
Hikma yake unajua, anasema hivi, kuna rasitu dai, kuna salio la mlinganiaji. Lazima uwe na salio na watu. Kesho ni kesho kutwa, wewe ni kiongozi, ukiwa huna salio utawaita vipi kwa Mungu? Hujaambia Saleh laqad kunta marjuma fina qabla hadha. Saleh ilikuwa tukutaraji, una salio tayari, rasit. Ilikuwa tukutaraji, lakini hakuna kitu, matarajio yetu umepita patupu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kutengeneza jisri, daraja la mawasiliano kesho akiwaambia Rasulullah. Na ndio maana kwa wakitaka kumtukana kwa hawana la kumtukana, sema Ibn Abi Kabsha. Wanamtukana yule mume wa nani, wa Halima. Wewe utatuambia nini Ibn Abi Kabsha? Lakini nani ya familia yake? Mpaka sema mimi nimetoka kwenye ndoa za halali, sijatoka kwenye ndoa za dahara, za kufukuzana, unaona, za mutaa. Nimetoka kwenye ndoa halali. Hii ni kuonyesha ni hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa mtume wake. Bali watu wamezoea, ilikuwa nasema ahlifu billah, asema ana aduwwun lahuma, na hapa kwa jina la Lata na Uzza, asema mimi ni maadui zangu wao. Hajapewa utume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hifadhi ya Allah. Naona. Bali mpaka zimekuja katika baadhi ya riwaya kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu alivyomhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hata akienda akikidhi haja, basi ile miti inamfunika sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa leo kuna hifadhi ya Allah ilikuwa katika faida yake kubwa sana. Kesho na kesho kutwa akiwaambia inni rasulullah ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi watu wanakuwa ni wepesi kuweza kumkubali.
Okay, shukran sana Shekhe. Kutoka hapo nitakurudia kidogo na nimwambie mtazamaji wa Africa TV popote pale alipo tupate mapumziko mafupi kutoka studio, kisha baada hapo tutarejea inshallah.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, moja kwa moja nakukaribisha tena kwa mara nyingine tena. Uko nami Bulbul, lakini pia bado tuko na mgeni wetu Dr. Salim Kahtani, na akiendelea kutueleza namna gani ambavyo ulikuwa ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, daktari, kwako umeishia katika kipengele kwamba hata miti ilikuwa ikimfunika mtume sallallahu alaihi wasallam, na labda tukiangalia mathalan katika uongozi wa sasa tunaona kwamba umezungumzia jambo muhimu sana ambalo ni salio, ambalo kwamba unaweka akiba ya baadaye katika makuzi au wakati ambao hauna nafasi mpaka utakapokwenda kupata nafasi moja au nyingine. Labda hii ndio ambayo itakuwa inaleta changamoto katika jamii zetu za sasa mathalan.
Naam. Kwanza nirudi kwamba Allah amwambia mtume wake, innaka biayunina inna kafainaka almustahziin, tumekutosheleza wewe na wenye kufanya istiza, na wewe upo ndani ya macho yetu. Lakini pia alam nashrah laka sadrak, zote inaonekana riaya. Lakini pia waliokusudia kufanya maudhi waliambiwa na Allah, kalla la in lam yantah la nasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a ala falyad'u nadiyahu sanad'u zabaniya, kwa sababu ya kumuhami Mtume Muhammad. Mpaka anasema Abdullah ibn Abbas, lau kama angeita watu wake tu, watu wa Maka wangemuona Zabania anatoka.
Allah.
Ngoja kwa jazia mkongoto sio kawaida. Falyad'u nadiyahu sanad'u zaf kalla la tuti'u, inaonyesha riaya ya Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo anahitajika mtu mkubwa atakayebeba mambo ya jamii, basi ni lazima awe na sifa, awe na rasidi. Na ili unajua kalizungumza Mama Khadija mwanzo wa Uislamu. Mimi Mama Khadija naona akili yake na upeo wa mbali. Ambia kalla ma yukhzika Allahu abada innaka la tasilu rahim wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum wa tuqiru adh-dhayf wa tu'inu ala nawaib al-haq wa tasduqu al-hadith wa tuaddu al-amana. Kataja karibu mambo saba.
Sawa sawa.
Yani yote ukiangalia mambo ya watu. Wewe unawafanyia ikramu wageni, tuqri adh-dhayf wa tuaddi al-amana, amana ya watu inafika, wa tasduqu al-hadith, ni mkweli, wa taksibu al-ma'dum, unafanya kazi wasaidia ambao hawana, wa tahmilu al-kal, unabeba mizigo ya watu mikubwa. Sasa hii inaonekana kwamba yote ni kutengeneza salio. Kwa hifadhi ya Allah imekuja ili kwamba akija akisema ni mtume wa Mwenyezi Mungu, watu hawezi kushangaa, hawezi kushangaa kabisa. Watu walikuwa wanahisi kwamba huyu alikuwa na akhlaq ambazo zinaonekana kwamba kwa leo ukisema kwamba inawezekana shida ya leo, naam, shida ya leo ndio hiyo kwamba mtu hana salio la kumfanya aje aseme mambo makubwa kama yale mtu aweza kuamini. Alafu pia uko nyuma ushavurunda mno, alafu uje watu inni rasulullah, ndio utaanza kukumbushwa kule alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin qala fa'altu wa idhan wa ana min ad-dallin, ay min al-khati'in.
Sawa sawa.
Firaun alipotaka kumtukana Musa alayhi salatu alimwambia mambo aliyofanya nyuma, tena pia hakumwambia, sema wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Naona ukafanya kitendo chako ulichokifanya.
Allahu akbar.
Amesahau kwamba ilikuwa anaua maelfu ya watu, yeye kaua mtu mmoja kwa bahati mbaya akalikuza lile jambo. Naona Kwa hiyo wakati mwingine unajeruhiwa kwa sababu ya huna rasidi au rasidi yako ya nyuma sio nzuri, salio.
Sawa sawa, shukran sana Sheikh. Na hapa tunapata picha, lakini pia tunao wasaidizi au tunasema kwamba wanaobeba mikoba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio mashehe wa sasa, lakini pia na wa baadaye ambao pia ni matalibul ilmi, wanafunzi. Tunaona kwamba kumekuwa na changamoto ambazo zinatokea kadha wa kadha. Je, na lenyewe pia ni kutokuwa na maandalizi mazuri au nini pia tufanye juu ya hili kwanza, kwa sababu na hawa ndio ambao wanabeba ile shaari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam, al-ulama warathatul anbiya.
warathatul anbiya.
Katika jambo ambalo nataka nirudi nyuma kidogo afu ndio niwaguse hapa, sababu tukio hili linaonekana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam baadhi ya mitihani imempata aliye na Mola wake kila siku. Kwa ile munajat, minong'ono ya yeye na Mwenyezi Mungu tangu mtoto, hata daa itakiwa awe nayo, kwa sababu ukiikosa ile inakuwa. Mimi kuna mmoja katika baadhi ya maduati, na mbona hashuki, sema hivi akamilisha adhkari zake kwanza ndio ashuke kwa ajili ya muhadhara magharibi. Yani inanipa picha namna gani daa anatakiwa awe na mafungamano mazuri na Mola wake, na haya ndio anakupa hifdhi, inakupa riaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijaona duniani kiumbe ambaye ilikuwa na riaya ya Allah kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijaona. Kwa sababu jambo lolote likijitokeza tayari Mwenyezi Mungu ameshampasha mtume wake, ashampasha habari mapema. Man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Afu in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Nani kakwambia hivyo? Mmeambiwa na mwenye habari zote. Nabba'ani al-alim al-khabir. Allahu akbar. Sasa nini tena baada hapo? Ndio habari zikakatika hapo hapo. Sikatafuta mbea bora. Nabba'ani al-alim al-khabir. Kwa hiyo hifdhi ya Allah kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kubwa kubwa mno. Qala Allahu ta'ala wa kana fadlullahi alayka azima. Fadla za Allah kwako ni kubwa, zimekuja nakira tena, fadla za Allah kwake ni kubwa. Sasa tunapoziangalia hizi ndio tutapata kwamba hawa waliobeba bendera hii sasa watakiwa waweje? Mmoja wapo watengeneze mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hata huyu ambaye tunamtazama alipata ile aya, kuna vitu vilimpelekea huko. Qumil laila illa qalila, naona nisfahu. Kwa hiyo inaonekana ile namna gani alivyokuwa. Afala akunu abdan shakura. Mtume Mwenyezi Mungu anajipa mpaka miguu inavimba, sema siwi mja wa shukurani, neema zonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ndo napata picha namna gani kwamba huyu ambaye atakapata hifadhi ya Mwenyezi Mungu, apate riaya ya Allah Jalla Jalalu, lazima kuwe na mafungamano makubwa na Mola wake, atengeneze ukaribu na Mola wake, atengeneze minong'ono, atengeneze ladha ya kutaka kuongea na Mwenyezi Mungu kila wakati, na hii ndio itamfanya kwamba mja apate na hifadhi ya Allah kwa wakati wote.
Sawa sawa. Naam, shukran sana Sheikh. Tumeona kwamba lazima kutengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mimi kutokana na wakati wetu, muda wetu wa kipindi na kwenda tamati, lakini pia niombe umalizie kwa kutoa nasaha hasa kwa matalibul ilmi ambao kumekuwa na kauli sasa hivi za hawa ambao tunataraji wanakwenda madaris darasani kuchukua au kuanza kujifunza namna ya kubeba bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumekuwa na kauli zinasema kwamba ucha Mungu ni baada ya kusoma, yaani kwamba hatujifunzi kuanza kulia na Mwenyezi Mungu mapema mpaka baada ya kumaliza. Na sasa zako kwao
Na sio baada ya kumaliza, mpaka baada ya umri umeenda.
umri
Inaweza kuwa ukamaliza pia ukawa bado una mambo unayofanya. Kiukweli tunapoangalia hifadhi na riaya ya Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu ilikuwa ni kubwa sallallahu alaihi wasallam. Na hii tusema haikuja hivi hivi, isipokuwa Allah alimfanya mtume wake akawa na minong'ono, akawa na ukaribu, akawa na ibada za kiroho, afu akawa na kujitoa kwa ajili ya watu, mpaka Mama Khadija kumwambia kwamba Allah hatokuacha wewe. Kwa nini? Akazungumzia mambo ya watu. Anayejitoa kwa ajili ya watu haanguki kabisa, kwa sababu wale ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ambaye anasema ucha Mungu ni baada ya kusoma, kwanza ni elimu gani? Elimu haina baraka. Huyu sikia alosema kada Kada al-adabu an yakuna thuluthai al-ilm. Kusudia adab manake ni akhlaq, kusudia iman. Adabu imekaribia kuwa ndio thuluthi mbili za taaluma. Alafu sema yule aliyosema kwamba ij'al amalaka milha, ij'al ilmaka milha wa amalaka daqiqa, jalia kwamba elimu yako kama vile chumvi, sehemu ndogo, amal iwe kama vile unga. Na hiyo ni kuonyesha namna gani kujikurubisha kwa Allah kwani kukubwa zaidi. Jalia elimu kama chumvi, chumvi mara nyingi inatiwa kiasi kidogo tu. Wa amalaka daqiqa, lakini matendo yawe mengi kama vile unga. Kwa yule mwanafunzi ambaye anabeba elimu amebeba dhima kubwa sana, bali naogopea sijekawa ni katika lile kundi ambalo kwamba wataambiwa na wale watu wa motoni kwamba ya fulani, mbona sisi tuko ndani ya dhiki alafu tupata harufu mbaya kutoka kwako. Alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, fayaqul bala kuntu anha 'anil munkar wa ati wa amuru bil ma'ruf wa la ati, ilikuwa nakataza uovu alafu mimi ndo naufanya, alafu naamrisha mema alafu mimi siyafanyi. Kwa leo haya ndio malipo yangu. Kwa leo kikubwa katika jambo ambalo takuwa mja awe nalo hasa ni kuweza kujiweka vizuri na wakati anasoma aanze kujipinda mapema, na sio kwamba eti mpaka, kwa sababu waliosoma ilmu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wao mwanzo mwanzo wa taaluma ilikuwa wanachukua al-amal, yahtifu al-ilmu bil-amal fa in ajabahu illa irtahal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Elimu inabebeka na matendo, usipofanya elimu ile inakukimbia. Naam, naam.
Okay, shukran sana Shekhe kwa nasaha zako hizo kwa wale ambao tunabeba bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alihifadhiwa tokea mdogo mpaka anakwenda kaburini kwa Mola wake, lakini pia nasi pia yatakiwa tuanze maandalizi ya kujihifadhi mapema ili tuweze kupata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa hatuna la ziada katika Liyatmainna Qalbi. Ulikuwa nami Bulbul Sadiq bin Mwasa pamoja na mgeni wangu alikuwa ni Dr. Salim Kahtani. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.